Rais, Katibu Mwenezi wa chama, ndugu yetu Shaka Hamdu Shaka, Mheshimiwa Naibu Waziri ndugu yetu Abdallah Ulega, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Mkogore na Sheikh Jongo, Mheshimiwa Sheikh Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mjumbe na katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saidi Chizenga, kaka yangu Sheikh Mahamudu Ibn Sheikh Nuruddin Shadhili, mzee wangu mzee Mtulia, ndugu yangu Profesa Kapuya, ndugu yangu Sheikh Talib, Sheikh Alhadi Omar, mashekhe wote wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe mbalimbali mliohudhuria, Sheikh Alhadi Al-Hatimi kutoka Kenya, maimamu wa misikiti, wazee wangu wote mliohudhuria, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kawaida ya mzee huwa anazungumza mwisho ili apate dakika chache za kuzungumza. Kwa hiyo mimi nisisitize vitu vichache tu. Kwanza nisisitize kile ambacho alikizungumza Sheikh wa mkoa hapa cha sensa, kimoja amekiacha, nikukumbushe, cha chanjo. Chanjo tusiache kuchanja, kwa sababu kwanza amezungumza Sheikh Muhammad Eid kuwakumbusha watu mambo ya hija, na hawezi kwenda mtu kama hakuchanja. Juzi tulikuwa na safari ya kwenda Abuja, Nigeria, mimi na wenzangu tukashughulika na safari. Kulikuwa na uzito sana Muhimbili juu ya chanjo, lakini walillahi alhamdu, kwa kuwa tulikuwa tumechanja ikawa hakuna taabu. Na bahati mbaya mimi nikafiwa na mama yangu, sikuweza kwenda, nikawatuma wenzangu. Mmoja ni Sheikh Hassan Saidi Chizenga aliyerudi jana hapa. Yeye ilikuwa bado hajachanja, alikuwa hajachanja yeye, kwa hiyo alikataliwa kabisa kwamba huwezi kwenda, kuna mafomu hayo mengi, lazima uyajaze mafomu hayo, tena uwe na taaluma ya tehama katika namna ya kuyajaza hayo. Ukamwacha Muhimbili anahangaika kiasi cha masaa 5 ndio akatoka, akaweza kwenda safari akarudi. Kwa hiyo chanjo tusiache, sababu Uislamu haujakataza kuchanja, na kila siku tunachanja, na mahujaji wanakwenda hija siku zote, wanakwenda umra wanachanja, wafanya biashara wanakwenda nje wanachanja. Alhasil kwamba chanjo ni jambo muhimu, ni jambo muhimu. Pamoja na serikali kuwa wametangaza kwamba chanjo ni khiari, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu na wasaidizi wake kuleta chanjo za bure hapa. Kwa wenzetu watu wanalipia, lakini Waislamu tuchanje, kuna maslaha makubwa katika kuchanja. Maelezo juu ya kuchanja tumeyaeleza sana katika nyadhi zetu, kama mnafuatilia huko nyuma mtaona tumezungumza sana juu ya kusihi kuchanja na kwamba chanjo haina wasiwasi kwa nafsi, lakini hapa hatuna muda wa kuzungumza tena. Tunahimiza tu kwa maneno mafupi kwamba tuchanjeni. Mwenyezi Mungu aturuzuku wale ambao tunajitayarisha kwenda hija, na hata wale ambao hawajitayarishi kwenda hija, Mwenyezi Mungu awatie katika mkumbo wa watu watakwenda hija inshallah. Lakini jingine nihimize juu ya swala la kutetea tarika. Tarika tuliyokuwa nayo, tunasoma maulidi, tunasoma nyiradi, tunaleta dhikri, tuna tarika chungu mzima, na tariqatul Qadiriya, kuna tariqatu Shadhilia, kiongozi wake hayuko hapa, Sheikh Mahamudu.
Na tariqatu Naqshbandia yuko Sheikh wa mkoa hapa, ile ya India ile. Kuna tariqa nyingine Idrisia, kuna tariqa Al-Alawiya. Kama mlikuwa mnaona tusoma maulidi, hii ni tariqatul Alawiya, ambayo katika jumla ya mambo yake tariqatul Alawiya ni kufanya mambo kwa ufupi ufupi, ndio katika jumla ya mipango yake. Hizi tariqa kama hazipatikani watu wa kusemea, na mambo haya yatakufa, na wanaosemea ni nyinyi mashekhe. Hii ni kazi yenu nyinyi. Msingoje kila jambo likitokea watu wanapinga kwenye mitandao, nje ya mitandao, nyinyi mmenyamaza kimya mpaka aje aseme mufti. Mufti si mtu wa mwisho siku zote. Mufti kisheria ni mtu wa mwisho siku zote. Lazima upatikane wasogora wa kusema, wasimame wasemee imara kabisa juu ya tarika zao, kwamba tarika ni kitu gani, maulidi ni kitu gani, kwa nini tuko hapa, wale wanasema nini, sisi tunasema nini, katika njia iliyokuwa laini kabisa na nyepesi mtu kuelewa. Hili la kutetea tarika ndio jambo ambalo nataka kulitolea mwongozo kwamba mashehe nyinyi nyote hapa mliopo na wengine ambao hawakuweza kuhudhuria lakini watasikia tunayozungumza, tutetee tarika zetu. Jambo lolote linatetewa. Watu wa vyama hawa vya siasa, kila mmoja anatetea chama chake, kama ndio bora chama chake kiko hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, atetea. Na ikisemwa vibaya wanasimama watu kwa haraka sana, wanatetea. Watu wa mpira vile vile wanatetea, wanatetea vilabu vyao. Mpaka ameshindwa kuvumilia mheshimiwa hapa ametetea klabu yake ya Young Africans hapa. Lakini sisi tunasemewa vibaya maulidi mpaka aje Al-Hatimi azungumze peke yake. Tunasemewa vibaya maulidi mpaka asimame Muharram, watu mmoja mmoja tu, lakini watu wengine kimya kama kwamba wao si wao. Lakini kwenye maulidi tunao, kila kitu tunao, lakini kutetea ndio hawataki. Jamani, si Mtume amesema la yuldaghul mu'minu fi juhurin marratayn? Huwezi ukawa umegongwa ni nyoka hapa ukasukaika tena mguu mwingine, lazima ujibu. Mimi mashekhe zangu wanaosomesha wamenambia, likizungumza jambo liko kinyume yenu, hakikisheni kwamba mnalijibu jambo hilo. Msipolijibu litathibiti, litathibiti, itaonekana wa kweli ni wao. Mbona wamesema alafu hawakutokea mtu wa kupinga? Ni kwamba wao wako ala alhaq, wao ndio wako sawa sawa, nyinyi hamko sawa sawa, si mmeshindwa kujitetea? Lazima ujitetee, lazima ujitetee. Nilikuwa nikisema siku moja mfano mwingi katika mikutano yangu, katika maneno niliyosikia juu ya wazee wangu, mashehe zangu, kwamba ilitokea siku moja Sheikh Ali bin Hamed alimtuma mwanafunzi wake Sheikh Amir bin Jumaa. Watu wanamfahamu Sheikh Amir bin Jumaa tukizungumza, na kama wale watu wa Kitanga watakuwa wanaelewa zaidi. Alipotumwa ampeleke yule shekhe, kufika katikati yule shekhe akaona huyu mtoto atanijuaje kama mimi shekhe? Akamwambia, bwana mdogo, ndio unanisindikiza? Umeambiwa na shekhe usindikize? Naam. Lakini elewa mimi gogo, mimi gogo. Ile kwa sababu ni mwanafunzi tu, ni shekhe, kampeleka shekhe akalala. Aliporudi akamwambia shekhe wake, baba shekhe, yule shekhe wakati namsindikiza katikati njiani katikati kanambia akasema, bwana mdogo unanifahamu? Akamwambia mimi sikufahamu, nimeambiwa na shekhe nikupeleke uende ukapumzike. Ma mimi gogo, mimi gogo. Sasa Shekhe Ali alipokutana na mgeni wake, wamepumzika wao wenyewe, mashekhe watu wazima wanazungumza. Shekhe Ali anamwambia yule shekhe mwenzake, namtania, Shekhe vipi, mbona unamtisha mtoto? Mimi nimemwambia mtoto akusindikize uende ukajipumzikie bwana. Amwambia mimi gogo, mimi gogo, kwani siwajulikana kama wewe shekhe mkubwa? Anasema dunia imejaa hasadi, kama sikujieleza mwenyewe atanitaja nani? Sasa nyinyi mtatakiwa kutetea tarika zenu na nani kama hamkujitetea wenyewe? Lazima tutetee tarika zetu, tuseme mambo yetu kwamba haya yanafaa. Maulidi kama maulidi yamekusanya mambo yote.
Na kila jambo lina nafsi, kila jambo lina dalili, kila jambo lina maelezo. Maulidi tunaanza kufungua kwa Fatiha. Fatiha ni suratul Fatiha, ni katika sab'ul mathani. Mtume amepewa kutoka katika khazainul arsh. Maulidi kunasomwa dua, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulidi inasoma Qur'ani, yote hayo Qur'ani nini, kila kitu. Al-Qur'an kalamullah, almutaabadu bitilawati. Hiyo watu wanamswalia Mtume Muhammad, kisha kinaelezwa kisa cha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinaeleza kisa cha Mtume Muhammad sallam, amezaliwa lini, imekuwaje, kumetokea nini katika kipindi cha kabla ya kuzaliwa, cha baada ya kuzaliwa, nini aliyoyafanya mpaka mwisho wake. Qissatul Maulid kinaitwa. Sasa mkusanyiko huu, kule kukusanyika peke yake ni ibada kubwa. Wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah, mpaka mwisho, ibada. Kwa kila lililomo ndani, lililo contain ndani ya container ya maulidi, bado utaona ni jambo kubwa sana, na lina nasi, lina dalili na kila kitu, na kila kitu. Kusoma Qur'an, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsalia Mtume, kuomba dua, kukaa katika majlisi kama haya, mawaidha. Tungepata wapi faida ya mawaidha yaliyotolewa na Sheikh Muhammad Idi leo? Mambo ya swala, mambo ya nini, haya mambo yanaelezwa watu hapa, wakitoka wende wakaswali, wasiwe batari kuswala, na wale wenye kuswali wakawaambia ambao hawajakufika hapa wakayapata haya, wawaambie tumeambiwa leo jambo hili na hili na hili na hili. Yamepatikana wapi? Katika jalsa ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wametengeneza kwa utaratibu. Ukasema maulidi mashairi, ni mashairi yale bwana, hujui hata ilmu za kama una ilmu shekhe, kazi za kufanya nyingi. Unaweza ukaenda ukajiuzia uzia hata mboga mboga, ukajiuzia uzia hata kahawa nini. Si lazima uwe shekhe. Shekhe ni kazi kubwa shekhe. Mpaka mtu anaitwa shekhe. Ushekhe uko namna nyingi, labda shekhe tu kwamba kwa maana ya mzee wetu wa mtaani basi. Lakini ushekhe kwa maana ya ilmu unatakiwa kazi. Innamal ilmu bitaallum. Sio hivi hivi tu. Haya mambo yamo ndani ya maulidi, qissatul maulid. Na Mwenyezi Mungu ameonyesha namna ya visa lazima vielezwe. Kisa ni kumweleza mtu kitu ambacho alikuwa hakijui. Kwa mitume inakuwa ni wahai, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq, namna hiyo. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi. Yusuf, rejea kule, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Visa, qasas. Sasa ni Mungu ndiye ameelezea Mtume sallam, Nabii Yusuf alikuwaje, ndugu zake walimfanyaje, baba yake yukoje. Imekwenda hiyo habari irejee mpaka mwisho wake. Ni kisa ajiba ghariba cha Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wasalam. Anaambiwa Mtume kwa sababu alikuwa hayupo katika kipindi cha Nabii Yusuf, amejua angejuaje? Ndio anaambiwa na Mungu wake. Kinaitwa kitu kinaitwa kisa, simulizi, anasimuliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam habari za ashabul kafi, nahnu naqussu alayka nabahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Angejuaje mambo ya ashabul kafi? Ameelezwa habari ni vijana wa namna gani, ilikuwaje na hivi na nini. Sasa sisi tunaelezwa kupitia masahaba, kupitia Mtume alivyojieleza, kupitia wanazuoni, kupitia tunazieleza zile habari. Watu wameandika maulidi, vitabu, sifa za Mtume, Shamailul Muhammadia, vitu chungu mzima, hasa chungu mzima, mawalidi chungu mzima, kumweleza Mtume Muhammad sallam. Asingejieleza Mtume wala Mungu aweze kuzungumza. Mtume wenu alizaliwa Maka, mnaelewa waumini, mmeelewa eh? Mtume wenu alizaliwa Maka alafu akaenda Madina. Haiwezi kuja katika Qur'ani kwa sababu Qur'ani imeshuka juu ya Mtume Muhammad. Watamueleza waliomuona na waliosuhubiana nao, ndio wanamueleza, ndio wakitengeneza qissatul Maulid. Haina tofauti na vile visa alivyozungumza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aelewe kuzaliwa kwa Nabiiullah Musa, kutiwa katika tabuti, kuokotwa, ufanyaje, kuishi katika nyumba ya Firauni, kuishi pale, namna alivyotoka, maisha yake mpaka kukata katika bahari ile. Yote ni mambo vya hasadi za namna gani mnamhusudi mpaka Mtume? Hapa amezungumza Sheikh Mkuu, amezungumza, tafadhalini tujitahidini kujiepusha na gonjwa daul hasad, gonjwa la hasad.
Sasa watu wamehusudia na wao wenyewe kwa wenyewe, wameona haitoshi, wanamhusudi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ni kisa. Lazima tuangalie haya mambo, lazima yaelezwe vizuri. Mimi siku zote nakuwa kimya, nasema mashekhe watachomoza, watasema kimya, mashekhe watasema sasa mashekhe namna gani hawa? Sasa mimi mufti siku hizi sitaki kusema sema sana, ingekuwa zama zangu mnanijua wenyewe. Hapa nilikuwa nachafuka sana hapa. Sasa siku hizi siwezi kuchafuka sana kwa sababu nina limit. Kwa hiyo Waislamu ndio hivyo, lazima tutetee tarika, lazima tutetee habari zetu. Mtume sallam katika vita vya Hunain baada ya kushinda alisimama akasema, ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Eleza nini hiyo? Hiyo nini? Sio sifa hiyo? Ni sifa. Mtume anajisifu, ana nabiyyu la kadhib, mimi ndio mtume mtukufu kwa daraja, si urongo, mtume hasa. Sasa na mtu mwingine aulize, bwana wewe nani? Mimi Muhammadi au mimi Husaini, mimi Sheikh Mahmud Shadhili. Mpaka anatuambia hivyo, maana yake anataka tumjue kama yeye nani. Ana ibn Abdul Muttalib. Sasa kusema mimi mtu wa Kariakoo, mimi mtu wa Kariakoo, anajinasibisha na kujifakharisha. Ndio mtume anasema mimi ni mtume, hakuna urongo, hakuna urongo katika kusema hayo, na mimi ni mwana wa Abdul Muttalib, mimi hapa. Mtume anasema. Riwaya nyingine anasema la fakhar, hakuna fakhar, sifanyi kwa kujifakharisha, ni kwa kuvitambulisha nyinyi. Mtume sallam aliulizwa na maswahaba siku moja, ya Rasulullah, sif lana an nafsik, tusifie sisi nafsi yako, we nani? Sif lana an nafsik, tusifie sisi kuhusu nafsi yako, we ni nani kwani? Akasema ana da'atu Abi Ibrahim wa bushra Isa au wa bisharatu Isa, mimi ndio ile dua ya Nabiullah Ibrahim alipoomba Nabiullah Ibrahim, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Sasa mimi ni dua ya huyo Nabiullah Ibrahim aliombea mji huu uletewe mtume, ndio mimi. Ana da'watu Abi Ibrahim, sifa hiyo. Ana da'watu Abi Ibrahim ni sifa. Wa bushra Isa wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, ni sifa. Nabiullah Isa anabashiri kwamba atakuja mtume huyo katika akhiri zaman, jina lake ni Ahmad. Wa fi samai Ahmadu wa fi al-ardi Muhammadu, sallu ala Taha. Mwelezeni mtume bwana, msiogope ogope, mnaogopa nini? Mwelezeni mtume, anafifizwa mtume afu mtazama hivi hivi bwana. Zaid ibn Haritha, watu wa Taif, kabila la Bani Thaqif, wamemtupia mawe Mtume sallam, yeye anakinga kichwa, napigwa jiwe anakinga kifua, mawe yasimkute mtume. Leo mawe ya matusi anatukana mtume, nyinyi mmekaa tu. Zaid ibn Haritha kapasuka uso, kapasuka na mtume kaharibika, madamu yanavuja, nguo yake imejaa damu chepe chepe, viatu vyote vimeroa. Waramahu bilhijara hatta khudhibat bidimai na'la. Zaid ibn Haritha kila linalopigwa na kinga ili mtume asipate na madhara ya mawe yale. Sisi mtume anatukana, tumekaa kimya tu. Ati wanatukana hao, tukasema ebo, zungumza, eleza kwamba mnachosema si kweli, ukweli ni huu. Nadhani uongozi huu mtakuwa mmenielewa uzuri. Nimezungumza kwa jazba kidogo kwa sababu Mtume Muhammad sallam si kitu cha mchezo. Tumeletewa kama neema, tumeletewa tukomboke na mambo ya ovyo ovyo, ulimwengu wenye mambo mengi. Mtume ametuletea, ametukomboa. Zuwiyat li al-ardh, hadithi inasema zuwiyat li al-ardh, asema zuwiyat li al-ardh fa uritu mashariqaha wa magharibaha wa sayablughu mulku ummati ma zuwiya li minha. Alhabibu Muhammad. Hii ardhi imekusanywa, hii dunia imekusanywa hii. Kisha Mtume anasema nikaonyeshwa pande zake zote za mashariki na pande zake za magharibi. Kwa hiyo ufalme wa umati wangu utafika sehemu zote hizo, kwa maana kwamba Uislamu utaenea dunia nzima.
Na leo Uislamu wote umeenea dunia nzima. Ni mtume rahmatan lil alamin, si mtu wa mchezo mchezo, ni neema. Ataingia motoni aliyetaka mwenyewe. Umeambiwa kuswali, ukuswali, umetaka mwenyewe uingie motoni. Umeambiwa ulinde thawabu zako, umezitafuna zile thawabu zako, zimekwisha kwa kusengenya, kufitini, kuhusudi, kufanya mambo ya ovyo ovyo, kuchongeleza watu, kuwapelekea watu fitna kwenye kazi, kwa tajiri, serikalini, fulani hafai, fulani hafai, huyo kinani huyo, atakuletea mapinduzi sasa hivi. Wewe afu swala ibakie, swala inaondoka, zaka inaondoka, hija inaondoka, mtupu. Siku ya kiyama utakuja. Tahadharini, tahadharini. Kwa hiyo nitaka kugusagusa tu na sikutaka kugusa sana, kwa sababu wakati wenyewe ni wakati ambao inatakiwa watu uende wakapate chochote, na kama mtu mzima atakiwa uwe na huruma. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, irhamu man fil ard. Sasa lazima nionee huruma watu wakuja katika maulidi, kwa sababu mpunga unawasubiri. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 06520631.